Tuendelee matatizo ya figo sehemu ya 14. Matatizo ya figo part 14. Hematuria ni nini? Hematuria ni nini? Ukiona damu kwenye mkojo usipuuze, inaweza kuwa ni ishara muhimu sana kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo nini ni hematuria? Ni uwepo wa damu kwenye mkojo. Ni maumivu wakati wa kukojoa pia. Tafsiri zote mbili zinaleta maana ya hematuria, uwepo wa damu kwenye mkojo, na mara zote damu ikiwepo kwenye mkojo utasikia maumivu wakati wa kukojoa. Ziko aina mbili za hematuria. Aina ya kwanza ni gross hematuria, damu inayoonekana kwa macho. Utakojoa damu na wewe unaona unakojoa damu. Aina ya pili ni macroscopic hematuria. Microscopic ni microscope, darubini, hadubini. Kwa hiyo aina hii ya pili tutaiona damu kwenye mkojo wako kwa kupitia darubini tu. Unaweza wewe usione damu, lakini kwa kupitia darubini tukaona unakojoa mkojo wa damu. Sababu zinazoweza kusababisha hematuria, kukojoa mkojo wenye damu. Ziko sababu nyingi, lakini moja za sababu muhimu ni UTI. Sababu nyingine ukiwa na mawe kwenye figo, lakini pia majeraha. Unaweza kuwa na jeraha kwenye njia ya mkojo au kwenye figo, unaweza kuona damu. Kuna baadhi ya magonjwa ya figo pia inaweza kusababisha kuona damu. Kwa hiyo damu kwenye mkojo sio ugonjwa wenyewe, lakini ni kiashiria kwamba kuna tatizo ambalo lipo ndani ya mwili wako, kwenye njia ya mkojo au kwenye figo. Kwa ni muhimu ukutane na mtaalamu wa afya, ukutane na daktari, mshauriane, mjue namna ya kufanya. Basi usisahau kulike, kushare, comment na ukiwa na swali niulize kwa 0740 33 11 30. Njoo tuendelee kujifunza kwa pamoja juu ya afya na vipimo vya maabara, juu ya afya ya figo kwa lugha rahisi, sio kwa lugha ile ya utaalamu wa kufundishana darasani kama tunafundisha wataalamu wa maabara au tunawafundisha madaktari. Hii ni kwa lugha rahisi, kwa lugha nyepesi, ili kila mmoja aweze kuelewa. Mungu awabariki sana.